Pasi milioni. Katika mchezo huu wa leo mmepata ushindi dhidi ya KMC, pasi mingi mingi, tuambie kama shabiki kile ambacho umefurahia.
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tuko katika jiji la Arusha. Target ni kupata alama tatu, tumepata alama tatu. Namshukuru Mungu kwa hicho alichotupa. Mchezo ulikuwa tafu na KMC sio timu ya kubeza. Mara nyingi kila tunapokutana napo KMC huwa wanatusumbua sana. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumepata alama tatu. Japo goli sio rafiki kivile, lakini ndio football. Target ni kupata magoli mengi, lakini magoli hatukupata mengi. Na tumekosa magoli mengi. Tumekosa magoli mengi kwelikweli, yani imeuma, ndio hivyo, ndio football, ndio football. Na ukiangalia jamaa zetu wa Chamazi ndio kama hivyo tena, leo tena wamempiga mtu mkono. Bahati ndio inazidi kuwa kwao jamaa zetu wa Chamazi. Hizi mechi za mwishoni ndio magoli wanapata ya kutosha. Sisi ndio papatu papatu ndio kama hivi, lakini ndio hivyo, tusubirie game ya mwisho itakavyokuwa. Anyway, awali yote tunamtanguliza Mungu kwa hichi tulichokipata kaka. KMC sio timu ya kubeza, ni timu moja tafu. Ikichezaga na sisi huwa inatusumbua sana kakaangu.
Ndio kusema mmekata tamaa kwenye hiyo nafasi ya pili?
Hapana, haijaisha mpaka ishe. Tunasubiria mechi yetu ya mwisho, tutaichezea pale Lupaso, Dar es Salaam. Ndio football ilivyo, usije ukashangaa atakayecheza naye tukampiga hata goli 15, goli 12. Ikawa tayari tumepiga dozen.
15.
Inawezekana, ndio football ukijipindua.
Imekuwa netball tena hiyo.
Ndio football ukijipindua unapigwa za kutosha. Waje kisawasawa, waje keti, waje zatiti. Mechi itakuwa tough. Na Azam kama hivi unavyoona tena, da Fedi ndio kama linaelekea upande wao, lakini awali yote kwa wote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata kakaangu. Mechi ilikuwa tough kweli kweli.
Tuzungumze yale ya ukweli. Bila shaka mmelizika na kiwango hichi cha leo?
Kipindi cha kwanza tulikosa nafasi nyingi sana, cha pili tulicheza tu kawaida kawaida, tukucheza ile kama spidi ambayo mimi naitakaga sana. Tulicheza yani kama tulikuwa tujachangamka kivile, lakini najua ndio football jinsi ilivyo. Tulichokipata ndio hicho. Target ilikuwa ni kupata alama tatu, japo hatukupata magoli mengi, imeuma, lakini ndio football kakaangu. Sina jinsi, mzee wa mipasi milioni ndio naona tugange yajayo kakaangu.
Wanasema Simba hakumbatiwi.
Ndo maana yake hata ukiangalia tangu tumepata Guardiola mnene, mechi zetu zimekuwa rafiki, hatujapoteza kivile. Tulichelewa tu kuwa na Guardiola mnene Juma Mgunda kakaangu. Na kadri ninavyoona wachezaji wangu, ukimwangalia Laza Kichesambe ambaye nilimpa jina la Propela Mashine na Kabaraka, jinsi wachezaji wao wanavyochangamkaga, waga mimi napataga faraja, lakini leo sikuona ile wachangamke ile kisawasawa. Sasa naona Kabaraka alichelewa kuingia, hata Chasambi alicheza mapema, lakini alikuwa kuchangamka kivile, lakini ndio football jinsi ilivyo. Lakini awali yote kwa wote nawashukuru sana wana Arusha, naona kabisa wana Arusha wanaipenda timu yetu, wameipenda kwa mahaba ya dhati. Tumeona Arusha kweli Simba ipo. Ulipo unapokwenda Simba wapo, unapokwenda Simba wapo. Lakini na imani wasikate tamaa, tuipe nguvu timu yetu kwa sababu hii ndio timu yetu. Kimataifa sisi ndio waliotuzoea. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi na yote. Papatu papatu tunaweza kusikia sisi klabu bingwa tupo, tupo kama kawaida kakangu.
Asante sana.
Pamoja pamoja tusizalo bajaji ndege tufikishe nyumbani.